Tulikuja jana pale Sekuru na tumekuwa na kikao cha faragha na kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana ya kwamba tutatembea pamoja tuunde serikali 2027. Na mimi nimekuja kuomba nyinyi, huyu kiongozi wenu mumpatie ruhusa, mtupatie yeye, tutembee Kenya, tutafute serikali pamoja. Mumepatia ruhusa? Wangapi wanasema amepatiwa ruhusa, amepatiwa ruhusa? Mimi ningetaka kusema sisi tumekuja kutangaza ya kwamba sisi ni marafiki wenu. Siku William Ruto ametuaibisha pale kwa bunge, huyu Kalonzo Musyoka, maseneta ya Wiper na wabunge ndio walifunika sisi uchi. Huyu William Ruto ambaye sisi tulimsaidia akakuwa rais, alienda akatutoa nguo mpaka ile ya ndani. Huyu Kalonzo Musyoka na maseneta na ma MP na jamii ya Wakamba mkatafuta blanketi mkatufunika uchi. Tumekuja hapa Ukambani kusema asante, na sisi ni watu ya shukurani. Kwa hivyo tumetengeneza urafiki, na mnajua nyinyi ni makazi ni wetu, si ndio? Sisi tumeenda hasara kubwa kwa sababu watu kuwa tumeketi kuongea na nyinyi. Sasa tumechanuka, tumeerevuka. Sisi tutatembea pamoja, na tukitembea pamoja tutafukuza Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi Wakamba, mimi ni political scientist na mimi napigaga hesabu ya siasa. Tangu tuanze mambo ya multipartyism, sijaenda ile pande ya kushindwa. Pahali unaona Riggy G ako, hiyo ndio timu ambaye itashinda. Na mimi niliambia Kasongo alipoamua kunifukuza, nikamwambia sisi ni mafundi. Hii nyumba yako sisi ndio tulijenga. Kujenga nyumba ni mwaka moja, kuibomoa ni siku moja. Hii nyumba ya Kasongo tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na huyo jamaa tumemsukuma, tumsukume, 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 tumsukume. Ya mwisho ndio nimalizie hapa. Mimi nauliza nyinyi watu ya Ukambani, Vaito, Vaito,